Mgogoro wa KUA umefika mwisho.
Mheshimiwa Waziri, kuanzia tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2023, ofisi imeweza kuandaa jumla ya hati 98 kati ya 1967 zilizotarajiwa kutolewa, na leo itakabidhi hati 30 kwa niaba ya wamiliki wengine. Tunatoa wito kwa wananchi wote wenye viwanja katika eneo hili wajitokeze kulipia gharama za hati ili kumilikishwa viwanja vyao ndani ya siku 90 kama ilivyokuwa kwa mujibu wa sheria.
Ndani ya miaka miwili na nusu ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, leo tuko hapa, jambo hili tunaenda kulizika, linakwisha. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Yasin Kasale Musa. Yasini Kiswahili.
Wananchi wote hawa 1967 ambao naamini baada ya siku ya leo wale waliopata hati na wale walikuwa wameanza michakato ya kupata hati, usingizi wao utakuwa tofauti na miaka 10 iliyopita. Kama hapa kuwa miaka 10 haijatatuliwa, leo ndani ya miaka yake miwili na nusu imetatuliwa. Madogo hayo anaupiga mwingi, haupigi mwingi. Kwa mimi naamini kabisa wakati sisi wasaidizi wake tunasema, na mwananchi hapa Rungwa anaweza naye akasimama sema, anasema Dr. Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi. Kwa nini? Hati yangu hii hapa. Hizi ardhi ambazo zinarasimishwa sasa, maana niuliza bwana mmoja pana hati tatu hajafanikiwa kuwa na mke. Lakini wale ambao mna ndoa tayari, sio dhambi kuweka jina la mke, itasaidia sana huko siku zijazo, hata mmoja akitangulia mwingine apate tabu kwenye mirathi.
Naomba nitumie fursa hii kipekee kabisa kabisa kwa niaba yenu na kwa niaba yangu binafsi kwa ajili ya kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anatujali na kutusikiliza kwa wakati na hasa kutendea yale makubwa ambayo tulidhani ama ambayo yametusumbua kwa kipindi kirefu, ikiwemo jambo hili la mgogoro wa KUA.
Mheshimiwa Waziri, umetusaidia kutua mgogoro ambao ulikuwa hauishi kwetu sisi watendaji kuusikiliza, lakini tulikwama kabisa kuutatua. Kwa hiyo leo kama serikali kwa kweli ni tukio kubwa mno, na niombe wananchi mshangilie na kumpigia makofi sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutua mzigo huu wa mgogoro ambao umedumu zaidi ya miaka 10, lakini kusamehe hilo deni la bilioni 1 nayo sio kazi rahisi, kwa sababu fedha hizo zingeweza kuelekezwa kwenye matumizi mengine kwa ajili ya wananchi. Mgogoro huu sasa kwa sababu umefika mwisho, hatutakubali kuona unazalishwa mgogoro mwingine kwenye eneo hili la KUA.
Sana Mheshimiwa Rais kwa kutuona sisi Wanarungwa na kumtuma Mheshimiwa Waziri kuja hapa kumaliza mgogoro. Lakini tunashukuru Chama cha Mapinduzi, tumekuwa tukishirikiana nao toka mwanzo, anaelewa. Namshukuru mwenyekiti wetu wa mkoa na timu yake yote na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, makofi kwao. Kazi hii ilikuwa ngumu sana ndugu zangu, haikuwa nyepesi kama jinsi mnavyofikiri. Kwa hiyo nashukuru sana sana, nisije nikakosea kuongea. Asante sana mheshimiwa.